Jina la Yesu Kristo Mtakatifu, Mungu ishie milele. Asante Bwana kwa kuwa wewe ndio msaada wetu wa karibu, na Bwana tunasimama kwako kwa sababu wewe ndio mwamba tena ni salama. Asante Bwana kwa kipindi hiki ambacho Bwana tunaenda kusikia kutoka kwako. Wacha Bwana ukafungue masikio yetu ya kiroho. Wacha Bwana kila nafsi iliyoingia mahali hapa Bwana ikapate kupokea katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya neno ambalo umeendelea kutayarisha kwa ajili yetu, e Mungu ishia milele. Naomba Bwana tunapoendelea kulipokea, e Mungu ishia milele, Roho yako Mtakatifu Bwana akatusaidie, kaendelee Bwana kufanya kazi katika maisha yetu. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa Bwana unastahili. Katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili nyingine nzuri ambaye Mungu ametupa kwa ajili ya kuendelea kulitukuza na kulinua jina lake, na tuko mahali hapa ni kwa ajili ya upendo wa Yesu, kwa sababu Yesu Kristo alipokuwa anaondoka duniani, basi alituachia neno moja akatuambia tupendane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nasikia leo nasikia kuwapenda kwa upendo wa Yesu, na tuendelee kushiriki katika neno la Bwana. Kwa wale ambao ni wageni, naitwa Betty Mwachuga, nimeokoka, nampenda Yesu, na umbali ambao amenifikisha ninasema yeye ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa na theme ya wokovu ama salvation, na theme hii tumeenda naye kwa muda. So leo Mungu imempendeza tukaweze kuongea juu ya faida ya wokovu kwa Mkristo. Mimi na wewe tukiwa Wakristo, huu wokovu ambao tunauhubiri kila wakati una faida gani katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu tukiwa wadogo tumekuwa tukihubiriwa mambo ya wokovu, na hata sasa bado tunahubiriwa mambo ya wokovu. Na tukiangalia katika huu wokovu, kuna wokovu sehemu mbili. Kuna wokovu kamili na kuna wokovu wa hivi hivi. Yaani we have fake salvation and genuine salvation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ambao tunauita wokovu wa hivi hivi ni wokovu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anapokuwa na wokovu ambao si kamili, basi hata kwake kutenda dhambi inakuwa si shida. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata mtu ni mwokovu, but yale maneno yanatoka kwa kinywa chake, sometimes ukiyasikiliza unashangaa, je, huyu mtu wokovu wake una aina gani? So mtu kama huyo basi ako na wokovu ambao si wokovu kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu kama huyo kwake hata kutukana mtu haoni kama ni issue, anaona tu, yani anaweza kukutukana na achukulie tu ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akakuongelesha vibaya na aone tu ni kawaida. Wakati wewe umekwazika ndani ya moyo unasikia kuumia, ye anaona tu ni jambo la kawaida. Alafu tuko na genuine salvation ambao ni wokovu kamili. Mtu anapokuwa na wokovu kamili, basi hata yani kutenda dhambi si rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata akitenda dhambi basi atajua hapa nimetembea vibaya, inastahili nikaweze kuomba msamaha na nirudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ako na wokovu kamili anapokuongelesha vibaya, ataenda ajifikirie, hata utamuona amekufuata, Bwana naomba unisamehe, nimekuongelesha hivi na hivi, but nimefikiria nikaona sijakuongelesha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So tunapokuwa na wokovu kamili sote, basi hili kanisa yani tutatamani kuendelea kukaa hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna mtu atamuongelesha mwenzake vibaya, hakuna mtu atamtendea mwenzake vibaya. Bwana Yesu asifiwe. So tunaongea juu ya faida za wokovu kwa Mkristo. Faida za wokovu kwa Mkristo. So tunapoongea juu ya faida za wokovu kwa Mkristo, Mkristo akiwa ameokoka kamili, basi yeye atakuwa juu ya dhambi ama atakuwa na nguvu juu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapokuja kumshawishi yule Mkristo ambaye ameokoka kamili kamili atende dhambi, basi si rahisi mtu kama huyo aweze kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sometimes mtu anaweza okoka alafu labda hajatoa ushuhuda, hajaambia wenzake kuwa ameokoka. So shetani anapomkujia amwambie usifanye vile ulivyokuwa unafanya, alafu atasema lakini si nimeokoka. Alafu shetani atakwambia lakini hujaambia mtu umeokoka, kwa hivyo hata ukifanya hakuna mtu atajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye ameokoka kamili kamili ako na nguvu za kumwambia shetani jinsi vile unavyoniambia nifanye si vizuri na sitafanya. Bwana Yesu asifiwe. So tunaposoma John 3:34 pale tumesomewa John chapter 8 verse 34 to 36, inasema Yesu akajibu akamwambia, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana atakuwa mkubwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona mtu akiwa anatenda dhambi anakuwa mtumwa wa dhambi. Yaani yeyote ambaye anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumwa wa dhambi kivipi? Ukiwa mtumwa wa mtu akikwambia toka hapa uende, unaenda. Akikwambia niletee kitu fulani, unamletea. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa mtumwa wa dhambi, Mkristo akiwa mtumwa wa dhambi, anapoambiwa na shetani tenda hivi, yeye anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo alikuja ili atutoe katika huo utumwa wa dhambi. So inamaanisha tunapokaa na Yesu Kristo ndani yetu, tunapomkiri Yesu Kristo kamili kamili, basi huyu Roho Mtakatifu aliyetuachia atakuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, basi huyo Roho Mtakatifu atatuongoza tusiweze kutenda dhambi ama tusiweze kuingia katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So Mkristo yule ambaye ameokoka kamili kamili anayo mamlaka juu ya dhambi. Yaani that Christian is a master of sin. Yeye ndio atakuwa anasema mimi hii siwezi nikafanya because nikifanya hivi uhusiano wangu na Mungu utakuwa umeharibika. Nikimwongelesha huyu dada fulani hivi, uhusiano wangu na yeye utakuwa umeharibika. Na uhusiano ukiharibika, basi kazi ya Mungu inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Nikimtendea huyu ndugu hivi, uhusiano wetu utaharibika. Na uhusiano wetu unapoharibika, basi mambo kanisani yataharibika, na mambo yanapoharibika kanisani, basi huduma ya Mungu haitaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So tunapokuwa na wokovu kamili kamili ama wokovu ule ambaye ni genuine, basi tutakuwa na mamlaka juu ya dhambi. Dhambi haitakuwa na mamlaka juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ama faida ya pili ya sisi wa Kristo kuokoka ama kuwa waokovu, basi inatupatia ufalme wa mbinguni. With a genuine salvation we are going to have eternal life. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoishi hapa duniani kama Wakristo, lengo letu kuu ni tukaweze kurithi ufalme wa mbinguni. Itakuwa haina faida umekuwa Mkristo, yani kuna mambo ambayo unatamani kuyatenda ya kidunia lakini huwezi kuyatenda kwa sababu wewe ni Mkristo. Alafu by the end tunapoondokea maisha haya ya duniani, basi tukifika mbinguni hatuna ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa hatujafanya jambo lolote la maana. Na Yesu Kristo alituhakikishia ya kuwa kunao ufalme wa mbinguni, kwa sababu tukisoma katika John chapter 14, mmoja atatusomea John 14, John chapter 14 and verse 2. John chapter 14 verse 2.
John 14 verse 2, Yohana 14 mstari ule wa pili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Amen.
So Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa na wanafunzi wake aliwahakikishia kwamba pale mbinguni kuna makao. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo makao Yesu akawaambia yeye anaenda kutuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi na wewe tunapoishi katika haya maisha ya wokovu, kuna makao ambayo Yesu ametuandalia. Ikiwa tutavumilia haya maisha na tuende mpaka tumalizie, basi kuna makao ambayo Yesu Kristo ametuandalia na tunaenda kuishi na yeye huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio faida ya pili ya kuwa na wokovu kamili kamili. When you have genuine salvation, then you are going to have eternal life. Kwa sababu Yesu mwenyewe alituambia nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, na kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni furaha iliyoje vile tulivyo hapa hivi. Ukimwangalia hivi waona mchungaji, ukiangalia pale waona People's Warden, ukiangalia pale tunaona vijana wetu, alafu sote tunaishi katika hayo makao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo inawezekana ikiwa tuko na wokovu ambao ni wokovu kamili. Tusiwe mguu mwingine uko huku na mwingine uko pale. Wajua siku hizi tumekuwa na njia mbili. Huku nataka kuwa kwa Yesu, huku nataka kuingia kwa shetani. Mambo yakiwa mazuri nimesimama kwa Yesu kabisa, lakini mambo yakiharibika ninarudi upande ule. Ikifika usiku nataka niende mahali nikasaidike. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, huo si wokovu kamili. Wokovu kamili ni kusimama ndani ya Yesu. Mambo yawe mazuri, yawe magumu, bado unasimama ndani ya Yesu, kama vile Ayubu alivyosimama ndani ya Yesu. Yaani Ayubu alipata shida, lakini akasema mimi siwezi mwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tukisimama ndani ya Yesu wakati wa raha na wakati wa shida, basi tutapata that eternal life na sote tutaenda kuishi maisha ya raha kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoendelea kuishi katika haya maisha ya wokovu, basi tunahitaji tukaweze kuishi maisha ya wokovu kamili ili tukaweze kupata huo uzima wa milele. Faida ya tatu ya sisi kuwa na wokovu kamili ni kuwa rafiki wa Mungu. Kuwa rafiki wa Mungu or be a friend to God. So tunapokuwa na wokovu kamili tunakuwa rafiki wa Mungu. Tunaona katika pale Adam na Eve walipowekwa katika shamba la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika wakati baada ya Hawa kudanganywa na nyoka akala lile tunda ambalo Mungu aliwaagiza wasile, basi Hawa akampelekea Adamu, Adamu naye akachukua lile tunda wakala. Na Adamu alipokula lile tunda basi wakafunguka macho. Bwana Yesu asifiwe. Na walipofunguka macho basi wakajiona wako uchi na wakashangaa, sasa hivi Mungu akija atatupataje tukiwa uchi? But imagine Mungu alikuwa anawapata wakiwa uchi. Kila siku Mungu alikuwa anakuja na alikuwa anawapata hivi, lakini hawakuwa na ufahamu ya kujua Mungu alikuwa anajua. Lakini walipopata ule ufahamu baada ya kula lile tunda wakafunguka macho, ndio wakaangalia wakaona, ai bwana, kumbe deka du. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Adam wakaenda wakaingia hapo msituni wakajificha. So Mungu alipokuja ile jioni kuwatembelea na kuwajulia hali, basi alipoitwa alisema, ai Bwana, nimejificha. Akaulizwa na Mungu, umekula lile tunda ambalo nilikwambia usile? Ni huyu mwanamke ambaye ulinipa. Bwana Yesu asifiwe. So Adam akapeleka mamlaka kwa nani? Kwa mwanamke. Haya, mwanamke naye alipoulizwa akamwambia ni huyu nyoka. Mwanamke naye akapeleka mamlaka wapi? Kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaona mara nyingi shetani anapokuvamia, if you are not strong enough, shetani atakushinda nguvu. Kwa sababu gani? Alishapewa mamlaka na mwanamke, na Adam akampatia mwanamke mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Point ni kuwa Adam na Eve walipokula lile tunda wakajua mema na mabaya, basi uhusiano wao na Mungu ukaharibika. So akaenda distance na Mungu. Vile walikuwa wanaongea face to face, akawa sasa anaongea akiwa amejificha. Bwana Yesu asifiwe. Na imagine ni baba ama ni mama anaongea na mtoto alafu anamchungulia wa kuchungulia. Kweli huo ni uhusiano mzuri? So wakati unaongea na mtoto alafu Hakuongeleshi, ukiangalia unajua hapa huyu mtoto lazima kuna jambo ambalo amefanya, na obviously jambo lenye amefanya si vizuri. So mzazi mwenye hekima anachunguza mpaka ajue mtoto wake amefanya nini. So Mungu kwa kuwa alikuwa anajua yote, basi akajua obviously huyu mtoto wangu huyu Adam amekula tunda lenye nilimwambia asile. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokula tunda, basi ule uhusiano ukafanya nini? Ukaharibika. Lakini Mungu kwa vile anatupenda sisi, ni kazi ya mikono yake, akasema bado nitaleta mtu wa kurekebisha huu uhusiano ambao umeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamtoa mwana wake pekee Yesu Kristo, akaja, na alipokuja basi akatengeneza uhusiano wetu, na ndio maana tunapata hiyo neema ya salvation. By the way, salvation ni neema, wokovu ni neema. Hakuna mtu anaokoka tu kwa sababu ya matendo mazuri ama kwa sababu ni mzuri zaidi ama kwa sababu amesoma. Wokovu huwa ni neema kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wale ambao tuko na wokovu kamili kamili tunafaa tukue wanyenyekevu. Hakuna wokovu wa kiburi, hakuna wokovu wa kujiinua. Kwa vile ni neema, basi inafaa tujinyenyekeshe mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tunapokuwa na wokovu kamili kamili, tunakuwa marafiki wa Mungu. Tunakuwa watu wa kuwa karibu na Mungu kila wakati. Na unapokuwa karibu na Mungu kila wakati, hata jambo linapokuja, Mungu atakuonyesha ya kuwa kuna jambo fulani linakuja. So omba kama ni jambo libaya lisikupate, na kama ni jambo lizuri basi lije kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao huongea na Mungu, yaani unashindwa huyu mtu ako vipi, lakini ako na uhusiano wake na Mungu uko vizuri. Wokovu wake ni wokovu kamili, si ule wokovu yani wa kukaa mguu mwingine uko pale na mguu mwingine uko huku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao hata wakitenda dhambi sisi tutabaki tukiwahukumu, lakini yeye na Mungu ameshatengeneza kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi wanadamu tuko rahisi sana kuhukumu. Fulani amefanya hivi, hata sitaki asonge karibu na mimi. Lakini hujui huyo fulani uhusiano wake na Mungu uko vipi. Labda alipogundua ametenda dhambi, alienda akapiga magoti, akajinyenyekesha mbele za Mungu na Mungu akamsamehe. Na sisi tunabaki tukimhukumu ya kuwa fulani alifanya ABCD. Bwana Yesu asifiwe. So wokovu kamili si wokovu wa kuhukumu, ni wokovu wa kusamehe. Mwenzako unapomuona ameenda vibaya ama unapoona amekukosea, then unamsamehe. Wakati mwingine you just forgive somebody hata before asking for forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Na si jambo rahisi kumsamehe mtu kabla hajaomba msamaha. Lakini unaona huyu mtu hapa hivi, kama nitamsaidia nimsamehe na niingie magotini kwa Mungu nimwombee ili Mungu aende anene naye. Na unapoomba kwa ajili ya mwenzako utaona Mungu amenena naye na anarekebisha. Bwana Yesu asifiwe. But tunapoketi katika vikundi ama tunapokaa tukiwaongea wenzetu hatuwasaidii. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia pia watoto wetu, mara nyingi unapata mtoto wa mwenzako haendi vizuri. Basi lakini yule mtoto wa mwenzako kama utamsaidia ni uingie kwa magoti, umdai kwa Mungu. Unapomdai kwa Mungu, yule mtoto wa mwenzako anarudi kwa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokaa uanze kumhukumu, yule mtoto hatarudi kwa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hilo haliwezekani tusipokuwa na wokovu kamili. So nimesema jambo la kwanza, unapokuwa na wokovu kamili, basi unakuwa juu ya dhambi. Dhambi haitakutawala, bali wewe ndo utakuwa juu, ama wewe ndo utakuwa mkubwa wa dhambi. Jambo la pili, tunapokuwa na wokovu kamili, basi tutakuwa na uzima wa milele. Haya maisha ambayo Yesu ametuahidi kuwa tutakuwa nayo, basi tutayapata ikiwa tutakuwa na wokovu kamili. Na jambo la tatu, basi tunapokuwa na wokovu kamili, uhusiano wetu na Mungu utakuwa vizuri. Na uhusiano wetu na Mungu ukiwa vizuri, hakuna jambo litatupata off guard. Kila jambo Mungu atakuwa anatuelezea kuna jambo fulani linakuja, so unaomba, na unapoomba basi kama ni msamaha, Mungu anakupa msamaha, na kama ni jambo basi lazima litendeke, Mungu atakupa nguvu za kuweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
So we should take control of our lives na tuwe na wokovu kamili. Kila mmoja maisha yake yani isiwe yanatawaliwa na shetani, bali awe yeye ndio anaongoza maisha yake ama anatawala maisha yake. Na tunapofanya hivyo, basi hata wale wengine wataona wokovu wetu na watatamani kuingia katika wokovu. Wanapoona kuwa vile tunabarikiwa, watatamani kuingia kwa wokovu. Ndugu yetu John ametupatia ushuhuda. Hilo si jambo la kawaida, lazima Mungu ameingilia kati. So tunapoona Mungu ametutendea jambo na tutoe ushuhuda, basi tunasaidia wale wengine, hata wale ambao wanaona ya kuwa hakuna Mungu, wanasema kumbe kweli kuna Mungu. Hata kitu kinaweza potea na kipatikane. Hata mtu anaweza kuwa katika hatari na Mungu amuokoe. Na watu wanapoona hivyo, basi wanaingia katika kikundi cha wokovu, na hiyo safari ya mbinguni tutaienda vizuri hadi tutakapopewa taji ama hadi tutakapomaliza safari hii. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atusaidie tusiwe na wokovu wa hivi hivi, bali tuwe na wokovu kamili. Let us have genuine salvation, and we are going to attract others into Christ, and we shall rejoice by the end. Bwana Yesu asifiwe. Pate worship chorus, alafu tuombe.
Limeinu, limeinuliwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Limeinuliwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Limeinuliwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu ishiye milele. Asante Bwana kwa kuwa Mungu wetu umeendelea kunena na kila nafsi iliyo mahali hapa. E Mungu ishiye milele, umetufundisha ya kuwa Bwana, tunapokuwa na wokovu kamili, basi tutakuwa na nguvu juu ya dhambi, na tena Bwana tutapata uzima wa milele, na zaidi Bwana tutakuwa marafiki na wewe Mungu wetu uliyetuumba. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikia neno hili. Endelea Bwana kulifuatilia katika matendo. Endelea Bwana kulitafsiri katika maisha ya kila mmoja, e Mungu ishia milele, ili Bwana likaweze kuzaa matunda, e Baba wa mbinguni. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa Bwana unastahili. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.